This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? Karibu tena kwenye Chemba ya Stories za Town, sehemu ambako unapata update pamoja na mastori kibao. Moja kitu kikubwa sana ambacho nakusogezea siku ya leo ni baada ya siku ya jana mwanadada Paula kufanya kitu fulani. Leo basi mwanadada Fahyma amejibu. Siku ya jana kupitia mtandao wake wa Instagram, mwanadada Paula alimposti mwanaume wake, kwa maana ya kwamba alimposti Marioo, lakini pia alimposti akiwa amewekwa kwenye wallpaper na Marioo, lakini pia yeye pia ameonyesha wallpaper yake akiwa anatumia wallpaper ya Marioo na vitu kama hivyo. Unakumbuka kwamba siku za karibuni kuna show yao ya Behind the Gram ambayo inaruka kupitia Zamaradi TV ya Kajala pamoja na Paula. Na katika ile video kulikuwa kuna sehemu ambako walimtumia Rayvanny, ambako Fahvanny baada ya kuona ile alidi sana na kuwa mind sana kwamba kwa nini hamkumtumia mwanaume wenu ambaye mnaye sasa hivi? Kwa nini mlimtumia mume wake ambaye ni mwanaume wake ambaye ana familia? Sasa baada ya siku ya jana Paula kufanya kitu kama hicho, mwanadada Fahvanny ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram picha ambayo inamuonesha yuko na Rayvanny, wanakula maisha sehemu fulani hivi, wanashikana, wanaenjoy maisha. In short, wanaonekana wanaenjoy. Sasa kama hawaenjoy ni wao, lakini we see that wanaenjoy, au sio? Kupitia mtandao wake wa Instagram aliposti video ambayo inamuonesha yuko na Rayvanny, lakini pia akaandika ujumbe mzito sana. Lakini pia nitakusomea kitu ambacho mashabiki wa Paula wanasema kwenye posti hii. Kupitia mtandao wake wa Instagram aliandika ujumbe huu baada ya kuposti hiyo picha, hiyo video akiona Rayvanny pamoja na mtoto wake, kaandika. Anaandika mimi na huyu kaka ambaye anamuita my life tupogo toka mwaka 2015 hadi sasa mwaka 2023. Mungu naomba tuwe hivi hivi hadi kifo kitutenganishe. Majaribu yanakuja na kupita. I always love you. Akaweka kopa kopa, akasema nakupenda kinoma, akamwambia hivyo Rayvanny. Sasa waja kwenye comment mashabiki wa Paula pamoja na wengine, wale mashabiki zake walifurahi sana baada ya kuona hiki kitu na kumpongeza sana kwa kitu hicho, lakini mashabiki wa Paula pia si wapo. Kuna mmoja ambaye amemdisi kidogo. Kwanza tuanze na huyu wa upande wake ambaye yeye anamwambia ukoo umekuchagua, huna mpinzani, mashangazi wote wanamtaka Mama J. Fahvanny akamshukuru sana hapa, lakini huyu anachomaanisha kwamba kule nyumbani kwao na Rayvanny wanayemtaka ni Fahvanny, sio Paula. Lakini pia tulishai kumuona pia Fahvanny jikoni kwa kina mama Rayvanny, kwamba huyu ndo ni mke ambaye nyumbani kwao wanamtaka na vitu kama hivyo. Huyo ni mtu wa kwanza ambaye ni shabiki wa Fahvanny, lakini pia akaja huyu shabiki wa Paula ambaye ana trend sana huyu kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile hiki ambacho amekisema. Huyu anasema maelezo hayajitoshelezi. Sema mlikuwaga hivyo, lakini ilipofikia mwaka 2021 nikapokonywa na Paula, basi tungeelewa. Yani huyu anataka kwamba kwenye kurasa zile kwamba aseme kwamba ni kweli nilikuwa naye, lakini alikuja akapokonywa na Paula. Hayo maelezo yangekuwa yamejitosheleza, lakini yeye hajasema hicho kitu. E bwana, huu ni ujumbe ambao saizi nimeona nikusogezee baada ya Fahvanny kuona aweke ujumbe wa namna hiyo kwenye mtandao wake wa Instagram. Una lipi la kusema? Dondosha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Thank you.